Wakubwa sana kwenye hii dunia katika maeneo yoyote yale hawakuwa tu wakubwa katika hali ya kawaida, walipambana. Sema walipambana. Sema walipambana. Nainuka tena kupambana. Bwana anataka awainue watu ambao watakuwa wako juu kwenye eneo la uchumi, lakini kabla hajawainua lazima wapokee roho ya uhodari, wapokee roho ya ushujaa, vazi la unyonge liwatoke, wapokee vazi la ujasiri, wapokee roho ya ujasiri, alafu wainuke upya tena kupambana. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Haijalishi kuanzia Januari mpaka Disemba au kuona kitu, Bwana anaachilia upako, anaisafisha akili yako, anausafisha moyo wako, imani yako iliyolegea inakazwa sasa. Unapokea upako, unapokea ushujaa, unajikumuta mavumbi, unafunga mkanda, unanyanyuka. Walikupiga stop, unanyanyuka tena, unaendelea mbele tena, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. 2024 Bwana anao mashujaa waliong'olewa macho na Wafilisti, lakini wanasema hatutakubaliana, tufe kiujinga, tutamuomba tena Bwana aachilie nywele ziote tena, alafu tutajilipiza kisasi kwa Wafilisti tena, tutajilipiza zaidi ya pale. Kuna mtu mmoja alichoka kwenye eneo la uchumi, kuna mtu mmoja alichoka kwenye eneo la kiroho, kuna mtu mmoja ndoto za kuolewa zilikatika, ndoto za kuoa zilikatika. Hey, wewe ni Samsoni, nywele zinaota tena, nuru yako inakuangazia, unapokea mawazo mapya, unainuka tena, unaanza tena na unatoboa tena. Sema ni mimi, sema ni mimi. No matter what, haijalishi ya kwamba nilipata A, nilipata zero, lakini ninachojua napokea nguvu mpya kwa dakika hii, napaa tena kama tai, napaa tena kama tai, naanza tena mapambano. Mwambie jirani yako, naanza tena mapambano. Mwambie naanza tena mapambano. Mwambie nafunga tena mkanda, na kaza kanga italegea. Mwambie navaa tena buti, navaa kombachi, naanza tena, naanza tena, naanza tena, naanza tena, naanza tena, naanza tena. Pokea upako wa kuanza tena. Pokea upako wa kuanza tena. Pokea upako wa kuanza tena. Yako matumaini juu ya mti uliokatwa, ya kwamba utamea tena, ya kwamba utamea tena. Kwa harufu ya maji utamea tena, utamea tena. Haijalishi waliukataje, haijalishi ilikuwaje, utamea tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima ukubali kuingia kwenye mapambano. Ukubali kuingia kwenye mapambano. Na habari njema ni hii, tunaingia kwenye mapambano. Kabla hata hatujaingia kwenye mapambano, tayari tuna ushindi, kwa sababu sisi tuliyembeba alishinda kifo na mauti. Tuliyembeba alishinda. Unajua ni kwa nini? Haujui tu, walituma silaha nyingi sana ili zikushambulie mwaka huu, zote zilifeli kwa sababu tuliye naye ni mkubwa kuliko wao. Tuliye naye ni mkubwa kuliko wao. 2024 tutapita mahali walipozuia kupita, tutafanya walichozuia tusifanye, tutashika walichozuia tusishike, tutaenda walipokataa tusiende, Ambacho walikataa tusile, tutavaa ambao walikataa tusivae, tutatembea kwa namna ambayo hawakuweza kuamini, kwa sababu anasema mimi ni Jehova Jire, mimi ni Jehova Jire, niwapae watu wangu haja zao. Mimi ni Jehova Nisi, bendera yenu. Mimi ni Sabaote, Bwana wa vita, Bwana wa vita. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 ule mstari wa 4, neno la Bwana linasema, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yenu. Sema, kwa kuwa nimezaliwa na Mungu, nimeushinda ulimwengu, nimeshinda chochote ambacho kilikuwa kinashinda na mimi. Familia yangu imeshinda, watoto wangu wameshinda, nimeshinda uovu wote, nimeshinda uharibifu wote. Silaha zote za vita zilizoachiliwa na watesi wangu hazitafanikiwa, asema Bwana wa majeshi. Nimeshinda, ninapita katikati yao. 2024 napita katikati yao. Mahali walipoweka beli yanapita, njia walizozifunga napita. Mahali ambapo walizuia watoto wangu wasiingie ofisini, 2024 watoto wangu watapeleka vyeti, wataingia ofisini. Ayeriko parada mama mama, mahali ambako walizuia, walisema ya kwamba tunataka azalishwe tu asiolewe. 2024 nina declare kwamba hatazalishwa mtu hapa, hatazaa kijana hapa, kijana atavaa suti na binti atavaa shela. Watakuja kanisani, watabarikiwa na neema ya Bwana itakuwa juu yao, kwa sababu kila aliyekusudiwa awe mume wa mtu huko aliko 2024 anaamrishwa ndoa haraka, ampende aliyeamriwa, akae naye. Na kila binti aliamriwa kwa kijana wa mtu anakuja 2024 anakaa kwake, watakuwa pamoja katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Hakuna hasara yoyote itakayotokea kwenye kazi za mikono yetu, kila kazi itakuwa faida. Ni kweli kwenye familia zetu mamila na matambiko yaligoma watu kujenga nyumba nzuri. 2024 kuna mtu ananyanyua nyumba ya bloko, kuna mtu ananyanyua nyumba, kuna mtu anapiga msauzi, kuna mtu anakaa kwa nyumba yake. Damu ya Yesu iko juu ya matambiko ya mizimu na ukoo. Damu ya Yesu iko juu ya vitu vyote. Damu ya Yesu na mamlaka, damu ya Yesu na nguvu, damu ya Yesu na uwezo. Sheka la mandoka pelemaha ela sota paradisia ima soko tarabalani robo santa bagani meria yeka la masokota oria mazinda la bakuzia elimanda sodama la meleki. Wafilipi sura ya 2 ule mstari wa 9. Wafilipi sura ya 2 ule mstari wa 9. Ikarama sokota erama sokota ramandoriama. Aha, Yesu tuliyembeba anayo mamlaka yote. Mungu wetu alimwazimisha, alimwazimisha. Neno la Bwana linasema, kwa hiyo tena Mungu alimwazimisha mno, akamkimilia jina lipitalo kila jina. Nasema ya kwamba kuna kushinda kwa sababu unalo jina lipitalo majina yote. Unalo jina lipitalo majina yote. Kuna magonjwa yalishindikana, daktari alisema haiwezekani.
Ila nasema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina lipitalo majina yote linaleta uhai ndani ya mwili wako, unapokea uponyaji timilifu. Na ninakusaidia sasa ya kwamba wewe sio mgonjwa. Pokea afya yako, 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 pokea afya yako katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Shetani amepewa ruhusa ya kushindana na sisi, ila hajapewa nguvu ya kutushinda. Nasema shetani amepewa ruhusa ya kushindana na wewe, ila hajapewa ruhusa ya kushinda. Hajapewa ruhusa ya kushinda. Imeandikwa katika Yeremia 1:19, watashindana na wewe lakini hawatakushinda, lakini hawatakushinda. Sikia mwana wa Mungu, Bwana anasema kuna mahali ametupa tayari, ametaka tuingie kabisa kabisa. Tunahitaji kushindana, tunahitaji kushindana, tunahitaji kushindana, na nguvu ya kushinda tunayo, uwezo tunao, nia tunayo, sababu ya kushinda tunayo. Sema uwezo ninao, nia ninayo, sababu ya kushinda ninayo. Sababu ya kushinda ni hii: Yesu yuko upande wangu, nimetakaswa kwa damu ya Yesu, Yesu yuko ndani yangu. Hiyo ndio sababu ya kushinda katika jina la Yesu. Nimekusudia, ninamaanisha ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Sijaona pesa bado, lakini naona nimejenga nyumba kwa sababu nimeshinda kabla sijashindana.